Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya UhondoTV. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Yanga ilipomalizana na Namungo FC, akili zao haraka haraka zimeanza kuwapigia hesabu wapinzani wao Al Merreikh ya huko nchini Sudan katika mchezo utakaoamua nani atakwenda makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Iko hivi, Yanga juzi ilikuwa uwanjani kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Namungo, lakini vichwani kwao wanajua kwamba wamebakiza dakika 90 tu za kuchukua mzigo wa shilingi milioni 100 kutoka kwa tajiri wao. Na ikumbuke kwamba Yanga ilipomalizana na Namungo, akili zao haraka haraka zimeanza kuwapigia hesabu wapinzani wao Al Merreikh ya Sudan kwa mchezo utakaoamua nani atakwenda katika ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Yanga ndio iliyotanguliza mguu mmoja makundi baada ya ushindi mzuri wa mabao 2-0 iliyoupata jijini Kigali, Rwanda, ambapo wa Sudan ndiko walikochagua mechi zao za nyumbani zipigiwe huko. Ushindi huo ni kama tayari mastaa wa Yanga wameshachukua nusu ya fedha walizoahidiwa na tajiri wao klabu hiyo kwamba waking'oa Merreikh watakabidhiwa fasta kiasi hicho cha shilingi milioni 100. Mbali na ahadi hiyo ya mastaa wa Yanga, wanatambua kwamba bonasi hiyo itaongezeka zaidi katika mechi za hatua ya makundi ambapo kutakuwa na mgawanyo tofauti wa mechi za nyumbani na zile za ugenini watakazocheza. Mmoja wa vigogo wa Yanga amesema kuwa wameongeza dau kwenye hatua hiyo kwa lengo la kuhakikisha timu inafika mbali zaidi kwenye michuano hiyo ya CAF ambayo wana miaka 25 hawajawahi kutinga tena makundi tangu ilipofika hiyo mwaka 1998 na kumaliza mkiani katika kundi walilopangwa. Kigogo huyo ambaye jina lake tunalo alisema msimu uliopita wakati Yanga ikicheza kombe la shirikisho Afrika na kufika hadi fainali, uongozi wa klabu hiyo ulifichua kwamba kikosi chao kilitumia zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kuwalipa bonus pekee zilizochochea ushindi hadi ile ya mwisho ugenini dhidi ya US Algeria na kulikosa taji kwa faida ya bao la ugenini lililowabeba wenyeji baada ya matokeo ya mwisho kuwa sare ya 2-2 katika mechi ya kwanza nyumbani. Yanga ilifunga mabao 2-1 na kushinda ugenini bao 1-0 kwa bao la penalti la Jumaa Shaban aliyewepo Azam sasa akisubiri kutambulishwa. Na mtazamaji, ni kusiendelea kufuatilia UhondoTV kwa update mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi.